Sorry, sorry, sorry. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Governor Ba. Eh? Hey, ndio hapo. Ndio hapo. Asanteni. Tumesikia mashauri mbalimbali, maoni tofauti tofauti, lakini lililodhihirika wazi ni kwamba nyinyi watu wa Kilifi mko tayari kuungana na Wakenya wenzenu kumfanya Bwana Ruto awe one term. Na vile vile mumeungana kwa kauli moja kwamba mnataka mama huyu shupavu Mekatilili wa Menza awamu ya pili awe gavana wenu kwa tikiti ya chama cha Wiper. Na vile vile mkasema kwamba mtaweka kila juhudi kuhakikisheni kwamba mtajiandikisha. Wale ambao bado hawajajiandikisha kama wapiga kura, unajua kutakuwa na mass registration tena mwezi wa Novemba. Kwa hivyo vijana wote ambao wamehitimu miaka 18 na bado hawana kitambulisho na vile vile hawana kura, hiyo that will be the final registration, mass registration. Nataka na mimi niwahakikishieni, nimesikia kwamba mmekabidhi mheshimiwa gavana, sio mtarajiwa, huyu ni gavana. Huyu ni gavana wa Kilifi. Mimi ninakubali kwamba nyinyi mmemkabidhi mimi pamoja na wenzangu wa chama cha Wiper Patriotic Front awe mmoja wetu, sio tu gavana wenu hapa, lakini atusaidie Kenya nzima. Mmekubali hiyo yote hayo? I will put the question, as many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. I hear no nay. The ayes have it. Lakini niongeze, mimi mkikumbuka, wale ambao mnafuatilia historia ya mambo yetu ya Kenya hii, mtakumbuka mimi na yule ambaye sasa hivi ni majority leader kwa National Assembly, Bwana Kimani Ichung'wah. Mimi na yeye, mimi nikimwakilisha ndugu yangu Raila wakati wa mambo ya 2023, baada ya kuibiwa tena, kukawa kumbukeni, kulikuwa maandamano hata Malindi juu ya gharama ya maisha. Wangapi wanakumbuka? Sasa Ruto na Raila wakaniteua, akateua Ruto akamteua Kimani Ichung'wah, Raila akaniteua mimi, tufanye mazungumzo, national dialogue. Matukio yake ambayo nataka niwatangazieni hapa, zile hela ambazo mnapata kama Kilifi ni asilimia 15 out of 47 counties, na Bwana Ruto anabaki na asilimia 85. Tulipitisha kwa kauli moja, kwanza hata kabla ya uchaguzi ujao, kama wao Ruto na Raila walikubali hiyo report tuliwapatia, tulipendekeza kwamba zile hela ambazo zina mgao wa kaunti zote iongezeke, mgao huo ongezeke kutoka asilimia 15 hadi 20. Mimi nataka niwahakikishieni hapa, mimi nikiwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya nitahakikisha hizo pesa zinapanda hadi 35%. Sio mambo ya mchezo mchezo hapa. Because MCAs wameongea hapa vile vitu vingine havijakamilika, vingine vinaibiwa. I want to tell you, huyu atakuwa gavana mwenye uzito kwa sababu mgao wenu kama Kilifi utaenda juu sana. Sijui kama mnaelewa. Aha. Sasa hebu sikilizeni. Ukifanya orodha ya makaunti, majimbo 47, orodha ya KilifiCounty katika GDP, Mheshimiwa Gavana, naomba unisikilize. Out number 1 is Nairobi, which controls of course 60% of the GDP, kifuatiliwa na Kiambu, Kiambu inafuatiliwa na Nakuru, Nakuru inafuatiliwa, nikumbushe ile dada yangu yule. Number 9, Mombasa number 3, number 4. Number 9 ni Kilifi.
Lakini katika utendaji, outcomes zenu, nyinyi mnaorodheshwa namba 26. Ni aibu, si aibu? Kutoka namba 9 mpaka namba 26. Kwa hivyo mjue kwamba huyu gavana najua hata aende asiende huyu. Aende asiende? Kwa sababu ikiwa wewe uliamini msimamo wa Raila, kama ilivyosemekana hapa, hakuna mtu alielewa Raila kushinda mimi. Ruto mwenyewe anajua hiyo. Na Raila alale, ndio wakati alituacha mimi as a way of mourning, nitafuta ng'ombe nikapelekea Mama Ida. Nadhani bado anachinja wengine hapa na pale kuwasaidia wageni wake. Tukienda ile Luo Nyanza, dada yangu Aisha and my brother Moha, mustaajabu. Kwa sababu Governor Orengo aelewa kama mimi maelekezo na mafikira ya ndugu Raila Odinga. We therefore want to unite this country, wote watasema one term. Hata hiyo Nandi yenyewe, watu wa Baringo wanalia, watu wa Bomet wanalia. Kenya imeungana kusema Bwana Ruto awe one term. Na mimi naishi hivi, wenzangu hawa Riggy G, Matiang'i, Eugene Wamalwa, dada yangu Martha Karua, Sifuna, James Orengo, hiyo team, Babu Owino kijana mdogo atakuwa gavana kule Nairobi. Hiyo team tukikubaliana, nataka niwahakikishieni, na kuna JB Muturi vile vile, kiongozi wa Democratic Party. Tukiungana, na nataka mjue bado tunaungana na tumekubaliana. Tunajua mmoja wetu akithubutu kurudi nyuma, atakuwa kama yule bibi yake Lot kwa Biblia. Atageuka kuwa mawe, kwa sababu huwezi kusaliti mafikira, makusudio na imani wanao wananchi wa Kenya kwamba wameumia ya kutosha. Kwa hivyo, mimi nakubali, mimi nitamtunza vilivyo. I can tell you, mimi pia ni senior counsel. Tumetoka juzi, jana ilikuwa upande wa Diani, na kongamano kubwa la mawakili wote Kenya. Wote. Tuliangazia mambo ya akili bandia, artificial intelligence. Yaani siku hizi mtu anaamka, anachora Kalonzo vizuri, anasema alienda harusi ya mtoto yake Raila, I mean, mtoto yake Ruto. Na mimi sikuwa kule. Na watu wanaamini. Wasema taa Kenya zimezimwa, zimezimika, ni Kalonzo na Ruto wanakutana. Msikia uvumi aina hiyo, msikubali. Ukitaka kukubali, waambie Kalonzo arudi pale pale kwa nyumba ya dada yetu Aisha, ataje ye mwenyewe. Lakini as it is, artificial intelligence iko na mambo mengine. Na ingine ni mazuri, mengine mazuri, inasaidia sana kuboresha mambo mengi. Lakini uvumi huu, hii mitandao iko na uvumi ajabu. Ukiona mimi nawekwa pamoja na Ruto, usikubali, kataa mara moja. Wangapi wanisaidia kukataa hiyo maneno? Wangapi? Kwa hivyo, ni hayo, hayo ndio tuliangazia, and yet it is important to highlight some of this. So I want to thank you once again, my sister. Karibu sana. Ni mtu mwenye